Hiyo lakini hapo sio kidogo.
Natamani kusikia.
Mimi nataka kusikia ni kwamba tarehe 8 Wanayanga wanatakiwa wakale tiketi kwa wingi, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, kwa sababu focus ya klabu yetu ni kwenda kushinda huo mchezo, na hatuwezi kushinda kama tutawaachia wachezaji peke yao.
Hello? Hi.
Ni mechi kubwa, mechi ambayo inatuhitaji Yanga Afrika pamoja kama taasisi, tusimame pamoja kwa kuungana, tukaipambanie klabu yetu, tupambanie point tatu.
Hi. How are you? I'm fine, thank you. So I've just sent a document to you
Ni mechi ngumu, mechi nzito, mechi yenye thamani na hadhi kubwa, lakini naamini inshallah kwa umoja wetu kama taasisi tutafanikiwa inshallah.
based on the 20. The only thing is we requested that we break down the payments. If he signs it tomorrow, he'll get 10 immediately tomorrow, and then would like to pay the balance in two equal installments.
Okay, sawa. Tukistick hapo hapo ni kama viongozi hamasa hii tuseme dabi hamjaifikiria kwa uzito sana.
That is our proposal.
Tegemee mbeleni hapa mkifanya jambo kuelekea mechi hii
Yeah.
Uzito unamaanisha
I've sent it already to him.
eneo la promotion.
kwenye eneo la promotion?
Yeah.
Hapana. Mechi hii ya Kariakoo Derby ni mechi kubwa sana ndugu yangu.
I just thought let me explain as well.
Mechi ambayo sasa hivi ninavyozungumza na wewe wako watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuishuhudia Kariakoo Derby.
Yeah. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Bye.
Kwa tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa, dabi hii inashika nafasi ya 4 au ya 3 kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Maana yake ni mechi ambayo inajiuza barani Afrika. Sisi kama klabu ya Young Africa, focus yetu ya kwanza ni kupambana kupata pointi 3. Ndio focus ya taasisi iko hapo. Tuna imani kubwa kwamba Watanzania na mashabiki wetu hususan wa Yanga wanapenda mpira na wanaipenda klabu yao na wanajua umuhimu wa kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 8 kuja kuisupport timu yao. Basi hivyo itakuwa jukumu lao na jukumu la viongozi ni kwenda kupambana kuiandaa timu, timu ije fresh, Benjamin Mkapa ipambane, tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo kila sehemu ita play part yake. Wanachama wetu tushaongea nao kwenye matawi, wanafanya hamasa kubwa. Tumeona watu kutoka Mwanza, kutoka Morogoro, Arusha wanakuja Dar es Salaam, na hawa Dar es Salaam ni uhimize tu wawahi ticket mapema, kwa sababu the more unachelewa unajiingiza kwenye hatari aidha ya kulanguliwa kununua ticket kwa gharama ambayo haijatangazwa, lakini la pili ni aidha unajiweka kwenye mtego wa kuuziwa ticket fake. Kwa hiyo kesho ukiamka, toka na kadi yako ya N-card, tembelea vituo tulivyovitangaza, na Alhamisi kwa mujibu wa ratiba ambayo nimeiona ofisini, patakuwa na magari ambayo yanapita mtaani kwa ajili ya kuuza tiketi. Nunua tiketi yako mapema ili uje upate burudani ya Kariakoo Derby inshallah.
Sawa. Kwa kumalizia yale. Mmemaliza.
Sasa unaona hayo sasa ya kamati, yule bwana mwenye suti hapo ndio mtu sahihi wa kuzungumza naye.
Ah, huyu William hapo.
Mimi yangu nishazungumza ya dabi, au una lingine kaka?
Ah, kuna nini?
Asante.